Hivi unajua ni kiasi gani umeingizia hasara kampuni? Unajua tumetumia kiasi gani cha pesa kufiksi mfumo mzima? Eh? Unajua ni muda kiasi gani itachukua kurudisha kila kitu mahali pake? Muda ambao tungetumia kuingiza madili mengine na kumaliza kazi zingine. Nimekuuliza kitu.
Nisamehe madam, lakini nahitaji sana hii kazi. Nakuomba usinifukuze.
Ungeifikiria hilo kabla hujaanza kucheza cheza na wanaume huko. Ni mwanamke gani unajirahisisha kwa wanaume namna hiyo? Eh?
Sijajirahisisha, ni
Viola, unataka kubisha nini? Mm? Si mimi mwenyewe nilikukuta pale unaongea na Neli ukimwalika out. Au sio wewe?
Na huyo Viola je?
Yupo, hajaondoka. Na leo kazi anayo ndugu yangu. Hey.
Alikuwa na majivuno sana. Natumai kupitia ile atajifunza na akatulia. Maana jamani, tulikuwa tupumui kabisa ukifika mapokezi. Yaani unakuwa kama umeingia kwenye chumba cha mahojiano. Yaani hujafika tukashakudaka.
Unajua Jofu, tabia yako imeanza kunikera ujue.
Nimekuja kuongea na wewe. Sio kama kuna tatizo.
Hapa ni ofisini. Sitaki kurudisha skendo ya kipindi kile. Tayari watu wameshasahau. Sitaki kuwapa kitu cha kuongea.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady,
Umeniita madam?
Ndio, nilikuwa naulizia faili ya project ya Mr. Katunzi kama lipo, maana nadhani watakuja kulifata.
Ndio lipo. Kuna vitu vimefutika, lakini ndo nipo nalifanyia kazi ili liweze kukaa sawa.
Vizuri. Nataka uache kazi zote na uhakikishe unapewa kipaumbele kuliko kazi yoyote ile. Umalize kwanza hiyo ndo uendelee na kazi zingine.
Sawa madam. Ni hayo tu.
Unaweza kaendelea na kazi.
Asante.
Neli, unatoka na Viola?
Halo. Naendelea vizuri, sijui wewe. Ndo tunapambana pambana hapa bado, lakini takucheki basi. Mara moja. Sawa mpenzi.
Usiniambie kuwa unaishi naye.
Kwani kuishi na mpenzi wangu kuna tatizo ama?
Umejua naye kwa muda gani mpaka uanze kuishi naye?
Mimi sidhani kama hilo linakuhusu Ana.
Alafu by the way mimi ni mtu mzima. Sidhani kama nastahili kujielezea kwako.
Sijakwambia ujielezee. Licha ya yote, mimi na bado ni marafiki na tunafanya kazi pamoja.
Naomba uniambie kuwa kila kitu kilichotokea kati yetu kilikuwa kina thamani kwako.
Haya ni maisha yangu binafsi. Sidhani kama nakuhusu madam.
Neli, tunazungumza mambo binafsi. Hebu acha kuniita madam.
Sawa Maya. Unataka tuzungumzie nini labda? Namna ulivyokuwa unacheza na hisia zangu, si ndio? Kumbe unazungumzia namna tulivyokuwa tunacheza kombolela, si ndio?
Sio kweli Neli. Mimi niliamua kuwa na wewe kwa sababu kuna kitu nilikuwa nahisi kutoka kwako.
Ulikuwa unahisi? Mimi nilikuwa sihisi Maya. Mimi nilikupenda. Ha? Na hilo ulikuwa unalijua wewe kwa muda mrefu tu. Lakini ulikuwa unaona mimi mjinga mbumbumbu, ukawa unanichezea chezea kama unavyotaka wewe. Unaniendesha ni kama gari bovu vile. Halafu sijui hata nazungumza nini na wewe. Eh? Maana kuongea na wewe ni kama vile kutonga maji kwenye kinu. Ni bora rudi zangu ofisini nikaendelea na kazi kule.
Usitaki kuniambia kwamba unaona wivu.
Ha? Mimi nikuonea wivu?
Sasa sielewi hizi kelele zako za chura kila wakati ambazo unakuwa unaniimbia tu kwenye masikio yangu, zinazopelekea sasa paka nikuhisi kwamba unaona wivu. Sawa? Wewe niambie tu kama unahisi wivu.
Hebu acha kuota ndoto wewe. Kumbuka mimi ndio nilikukataa.
Mimi acha nikupe shukrani kwa kunikataa, sawa? Kwa sababu nimempata mtu bora sana zaidi yako. Aya, hem niambie. Umefuata nini hapa ofisini kwangu?
Nimekuja kuuliza kama data za mradi wa msitu nilizokabidhi kwako kama zimerudi. Ili nizitumie, maana kwangu zimefutika zote.
Kuna baadhi ambayo yamerudi lakini sio yote.
Sawa. Hakikisha first structure imekamilika. Tunatakiwa kuwasilisha.
Ninafanya kazi ana. Kama mfumo usingevurugika na kufutika vitu vyote, sasa hivi ningekuwa nimeshamaliza. Kwa hiyo ndo nafanyia kazi.
Kwa muda gani?
Mwishoni mwa wiki hii.
Good.
Yaani sijui ana matatizo gani huyu mtoto. Anahangaika. Au ndo msemo anakuambia kwamba ukioa umetulia zako na mke wako, vindege joni vinaanza kujileta, vinajileta. Shetani huyu. Amenikosa, amenikosa baba.
Haujanijibu Neli. Unatoka na Viola? Kwa sababu naona unamjali kwa kila kitu.
Utafanya nini labda kama nikisema natoka naye?
Inawezekanaje Neli? Unawezaje kutembea naye wakati ulikuwa unanipenda mimi muda si mrefu?
Unajua Maya, wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani wewe mimi hunitaki. Lakini sasa hutaki pia na watu wengine mimi wanichukue. Wewe unataka nini sasa labda kwa mfano?
Neli, unaweza ukaacha dhihaka tukazungumza yakaisha.
Aya. Ili yaishi sasa haya. Unataka nini kutoka kwangu? Au kitu gani ambacho unataka mimi nikufanyie wewe?
Nawaingilia, naweza kurudi, sio haraka sana.
Hapana. Alikuwa anatoka. Eti Neli, si ndio eh?
Ndio madam. Hakuna chochote kile madam.
Oh. Nilijua tu. Zile outing zetu za kutoka pamoja kula kuna kitu. Niambie. Haya mambo yameanza tangu lini?
Sijui unamaanisha nini.
Hebu mwache kunifanya mimi mtoto mdogo. Nimeona kabisa kwa macho yangu.
Hujaona kitu Ana. Kuna kitu kiliniingia machoni. Ndio Eric akawa ananisaidia kunitolea.
Najua lips zilipo na macho yalipo Lili. Usinichanganye.
Ndio, natoka na Lili. Kwani tatizo liko wapi?
Ewa. Mambo sio sasa. Mlikuwa mnajaribu kuficha nini? Yaani mlikuwa mnataka tu kuhangaisha akili yangu bure. Najua mapenzi ni kikohozi. Mwanzoni yanakuwa ya moto moto sana. Kiasi cha kwamba mnatamani mgandane kama ruba. Lakini hii ni ofisi. Ipewe heshima yake jamani. Hizo fire fire zenu kamalizeni huko nje.
Kwa nini umemwambia? Unadhani jina la redio ambao amepewa kimakosa hapa ofisini?
Nimemwambia ili kumpunguzia tabu ya kuzunguka kutafuta ushahidi. Hata hivyo angejua tu.
Wewe utakuwa mjui Ana vizuri wewe. Leo atakuonyeshea demu.
Mnatakiwa kujizuia kama hamtaki kuwa kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti hapa ofisini.
Mimi sijui unazungumzia nini Naisi.
Sijasema kitu. Kama mimi naona na watu wengine wanaona pia. Na usiombe Maya. Ile redio ambayo inuse hii mmekwisha.
Labda naweza nikauziba mdomo wake kama ulivyofanya wewe Naisi. Sijui unaficha nini, lakini nina uhakika ipo siku breki ya mdomo wa Ana itakatika tu na tutajua Naisi.
Sawa, tunasubiri hiyo siku ifike.
Umefuata nini?
Ni kuhusu swala la Epi. Nataka tulimalize na tumpigie simu arudi.
Si tushamaliza mazungumzo Naisi?
Hatukufikia maamuzi. Nilitoa wazo na wewe ulisikia na kusema kitu.
Hatuna namna. Arudi tu.
Okay. Kwa hiyo nitampigia au utampigia?
Haijalishi ni nani atampigia. Ila kikubwa arudi ofisini.
Sawa. Najua swala lipo mikononi mwako salama. Kazi njema.
Okay.
Mbona umerudi umevuta mdomo namna hiyo? Eh? Wakati mimi nilijua umeenda kupatana na Azizi wako, lakini ulivyorudi mzee unavuka moto. Eh? Au niite fire nini mzee? Maana usije ukatuunguza hapa. Sema nipige simu fire sasa hivi. Waje watuokoe bwana.
Yaani mshikaji wangu acha tu. Yaani maana najua kucheza na hisia za watu kinoma yani.
Nyie mnachezeana bwana. Na sijui sasa refa huu mtanange ni nani? Vipi? Nigee basi niwe mimi, hata niwe refa mimi hapa. Unaonaje?
Yaani unajua hivyo jamaa, yaani kila kitu unakichukulia utani tu mshikaji wangu.
Kwani mimi naongea uongo hapa? Eh? Mnachotakiwa nyinyi ni kuamua moja tu. Eh? Kuwa moto au baridi. Haya mambo ya vuguvugu haya yatawaangusha wote, mimi nakwambia. Sawa?
Sawa. Mimi nimeamua kuwa moto. Moto kabisa, moto ndio.
But okay. By the way, wewe kuwa moto tu, lakini angalia usije ukaunguza huko mbeleni, ukajikuta umeteketea na wewe mwenyewe kwenye moto wako, shauri lako.
Haya, haraka kwenda wapi na wakati unakuja hapa hapa? Haya, niambie una shida gani?
Nilikwambia mimi.
Kuniambia kuhusu nini?
Kuhusu Eric na Lily.
Wamefanyaje?
Wana kitu wale, mimi nilikwambia. Yaani nimetoka kidogo tu ofisini, narudi nakuta wamegandana hivi mama.
Ana, una uhakika wewe?
Tangu lini mimi habari zangu zikawa za uongo? Yaani nimewakuta kwa macho yangu mimi. Yaani kama ningechelewa kidogo tu, ningekuta amegeuza ofisi yangu guest, shoga yangu.
Wewe Ana wewe.
Wallahi tena.
Ah, Mr. Eric. Hongera sana bwana, nasikia sasa hivi umepoa Goma.
Goma? Goma gani?
Yeye anamaanisha kwamba Lilian.
Wewe umejuaje?
Bwana Eric, vipi bwana? Ah? Hongera bwana. Naona sasa hivi unamiliki liji mama. Maana yule sio mama, ni liji mama. Akikaa tu kwenye kiti chake mwenyewe atoshi. Sasa rafiki yangu, si ungeenda hata kwa Ana kidogo? Au yule mbea mbea ndio mama umemkataa? Sema lina mwili na wewe. Eriki. Eh? Vipi?
Nyinyi mmejuaje?
Ah, hiyo ni nguvu ya Ana tu. Sio mtu mwingine yoyote yule.
Wewe bwana, endelea kujipigia pigia nyama.